Mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika habari zetu za sasa za runinga ya CB station nambari 1 inayozidi kutamba kote kwa miaka miwili sasa. Karibu, msomaji wako ni mimi Ian Lagat. Leo hii tunazipeperusha habari za runinga ya CB kutoka shule ya msingi ya Cheplelatbei, ambapo leo hii ni siku ya maombi makuu kwa watahiniwa wa mwaka huu ambao ni wanafunzi wa grade ya 6 na wale wa darasa la 8. Katika habari yanayojitu Millicent Manjoy katika lugha ya Kiswahili.
Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika nchi yetu ya Kenya, ikiwa ni siku ya mashujaa katika nchi yetu. Mashujaa huadhimishwa kila tarehe 20 mwezi wa 10 kila mwaka. Huwa wanasherehekea ili kuwatambua washujaa ambao walibobea katika kutafuta uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Leo hii niko katika kaunti ya Nandi, shule ya msingi ya Cheplelatbei, ambapo walimu waliamua kutenga siku hii ili kuwasherehekea washujaa wa mwisho wa darasa la 8 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wao mnamo tarehe 30 na washujaa wa pili wa gredi ya 6. Wanafunzi hao wamekuwa wakitia bidii za mchwa katika masomo yao ya kila siku. Na walimu na wazazi wamekuwa wakishirikiana kama jembe na mpini ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanapata mazingira mazuri ya kusomea na kutoa matokeo mazuri. Na waliyafanya haya yote ili wakiwa wanafahamu ya kuwa jipya moja haliinji kichungu. Na kando yangu niko na mmoja kati ya wazazi ambao waliweza kufika hapa. Hebu jitambulishe, wewe ni nani na wewe ni mzazi wa nani?
Mimi ni Evelyn Tarus, mtoto yangu ni Cyprian Jeruto.
Naam, uliweza kufika hapa saa ngapi na umeweza kuonaje shughuli hii?
Nilifika hapa saa 4, naona shughuli ni mzuri kabisa.
Naam, unaweza tu kuambia nini wanafunzi wa darasa la 8 na gredi ya 6?
Nawaambia wanafunzi ya darasa 8 wafanye bidii na darasa ya 6 wafanye bidii.
Naam, shukrani sana. Wacha tuweze kupata mzazi mwingine hapa. Hebu ujitambulishe, unaitwa nani na wewe ni mzazi wa nani?
Mimi naitwa Roberto, mimi mzazi ya Chepkosgei.
Naam, unaweza tu kutueleza kwa kiufupi, umeweza kuonaje mazingira ya hapa shuleni?
Naona mazingira ya shule iko poa, ambayo mimi nimefurahia, naona kila kitu shwari. Nimefurahia Cheplelatbei, kumbe wamejipanga sawa sawa.
Naam, kama mzazi, je, umeridhia katika matayarisho ya wanafunzi hawa?
Hata nami mimi nimefurahia sana mpaka nimeona wazazi wamesimama, naona wamekuwa titi kungojea result iko sawa, iko sawa.
Naam, mzazi, je, unaweza tu kutuambia nini kuhusu shule hii katika ukuzaji wa talanta, katika masomo, michezo na mengine? Je, unaweza kusema lipi kuhusu shule hii?
Naona shule hii, naona wanafunzi wako na talanta poa. Sasa naiti walimu na wanafunzi wa Kasoli, tunataka result iko sawa kamili.
Na mtazamaji, hayo yamekuwa ni baadhi ya maoni kuhusu wazazi ambao wameweza kufika hapa. Na wacha tu tupate mwalimu mmoja ambaye yupo hapa na ni mwalimu katika shule hili. Hebu jitambulishe kwa wale ambao
Kwa majina ni Mrs. Agnes.
Je, mumewatayarisha vipi wanafunzi hawa?
Hawa wanafunzi wamejitayarisha vilivyo, wako tayari kufanya mtihani.
Na una lipi la kuambia wanafunzi hawa?
Nataka niwaambie wanafunzi hawa wajitahidi na wafanye hiyo mtihani bila kustuka.
Na umekuwa na wanafunzi hawa, je, unawaambia nini wazazi ili wanapongojea matokeo ya wanafunzi hawa wawe tayari kuyapokea?
Hawa wanafunzi wamejipanga vizuri, na nawaambia wazazi wajipange ili nini ikifika, wakipata matokeo wafurahie na tufurahie sisi wote.
Naam, hayo yamekuwa ni maoni kutoka mwalimu wa shule ya msingi ya Cheplelatbei. Nikiripotia runinga CB kutoka kaunti ya Nandi, langu jina ni Millicent Manjoy.
Manjoy kwa habari zizo hizo. Naam, katika habari kuhusu Msingi ya Chepelatbei inazidi kupiga hatua. Shairi Sugut katika lugha ya King'eng'e.
Education is the key to success. Here I am in Chepilat Bay Primary School, one of the schools where they offer quality education. This year, the learners have shown some great improvement. For example, in class 8 when they did their last exam, many of the candidates scored 300 and above marks, an indicator to show that all of them will pass the KCPE exams. On the other hand, the office of the deputy head teacher has been repaired, giving it a nice shape up. The school was also lucky to have 3 teachers promoted to deputy head. One of the teachers, Miss Selem, was promoted to the deputy head of the school. Miss Sang and Mr. Koske, Miss Sang and Miss Koske was promoted. Miss Sang and Miss Koske were posted to other schools. There were also repairs done on 2 blocks classes to accommodate the junior school next year. In addition to that, a laboratory was set up to help with science practicals. The institution has been facing mammoth challenges of water. However, this year, with the help of the alumni, the church, the primary and secondary schools, the county government, and in collaboration with our member of parliament, together with parents, teamed up to facilitate the drilling of the borehole. This has resulted to them getting water for drinking, cooking, and cleaning. The availability of water has aided them to save time for their studies. Reporting for CB News, my name is Shaini Sugu.
Tukiachana na habari hizo ni kwamba sekta ya afya yapigwa na serikali kwa kuzindua mradi wa hamasishaji mitaani. Bramwell Kosgei na maelezo zaidi.
Usambazaji wa vifaa na utambuzi wa uhamasishaji ni mada kuu iliyoleta pamoja Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu Rais Bwana Rigathi Gachagua, magavana wa shirika mbalimbali ugani Uhuru kwa nia ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuhakikisha utoaji wa huduma kwa Wakenya wote. Ahadi na mikakati mbalimbali iliwasilishwa kwa nia ya kuboresha utoaji wa huduma ya matibabu. Vifaa vya afya mbalimbali, miongoni mwavyo vipima joto, ilisambazwa kote nchini. Mchakato huu ulianzishwa tarehe 27 mwezi uliopita. Serikali ikishirikiana na kampuni ya mawasiliano Safaricom inatarajiwa kupunguza bei za rununu ambazo zitatumiwa na wahamasishaji hao kufanikisha kazi zao. Endapo azma na ahadi hizi zitatekelezwa, itakuwa ni afueni kwa Wakenya, itakuwa ni afueni kwa wahamasishaji hao kufanikisha kazi zao. Bramwell Kosgei, runinga ya CB kutoka jiji kuu la Nairobi.
Tukisonga mbele ni kwamba vilio vya Wakenya wengi vimesikika kutoka nyanja mbalimbali. Hii ni baada ya kuongezeka kwa bei ya mafuta ya petroli kutoka shilingi 211 hadi wa sasa ambapo ni shilingi 217. Katika habari hizo nampisha Abel Songok ambaye amelifuatilia kwa kina suala hilo na kuandaa makala yafuatayo.
Kokoek arogenet neo kot missing eng meng'ikab emetab Kenya komugul, missing ko eng ketikab karik choto cheboisie mwanik. Nito ko kosubkei ak nekongowir kotor barak alyetab mwanik ako netai kealdae siling 217 kong'ete siling 174 kityo. Akot kounoto kokoib kakwaut alake eng meng'ikab emetab Kenya akowekchigei karik choto cheboisie mwanik kou baskilishek ak alak sikobit kotestai ak mung'areng'wa. Kora kokatestai kowokyi icheket serikalitab Kenya Kwanza kondochin nekonyitot President William Samoei Arap Ruto ak nerubu inendet boyot nimbo tulwoni nekonyitot Geoffrey Rigathi Gachagua kole sikobit koboto kot noto netononchin mwanik Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA kole sikobit kochuchuch alyonoto. Akot kounoto komakaseit serikalitab Kenya Kwanza rirekab meng'ikab emoni ako koimuch koib kakwaut ak koit karik choto cheboisie mwanik kou pikipikishek cheboisie betirinik ak koalda eng aliet nenyumnyum kot missing. Kimamwa lembech boyot nebo keny yekingamwa kole omuite okwek amu tatun koit wer batiet nenyu koyetok. Kong'ete county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo CB, kainenyu ko Abel Songok.
Tuelekee michezoni ambapo kinyang'anyiro cha ligi kuu ya Europa kinaendelea kama anavyotuarifu Elvis Lagat akiwa katika jungu la
Natumai umeshinda vyema. Hujambo na Wacharaza Magunia magoli 5-1. Nikitamatisha habari katika jungu la spoti, mimi ni Elvis Lagat.
Naam, kwa kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, sasa tumefika cha habari zetu za leo. Mtazamaji, kwa habari zaidi endelea kutegea runinga ya CB, stesheni inayozidi kutamba kote kwa miaka miwili sasa. Nimekuwa msomaji wako Ian Lagat.